Kocha, hongera kwa kwenda hatua inayofuata, hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Una neno gani kwa mashabiki na performance unaizungumzia vipi performance yako ya timu yako siku ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, sio ndio? Mission yetu tangu mwanzo nafikiri ilikuwa ni qualify. Hatukuangalia kama kuna mechi tutafungwa, lakini mipango yetu ilikuwa ni qualify. Namshukuru Mungu tumeweza kufanya hicho. Mimi naamini hizi mechi zimetujenga, sio? Tumepata experience ya kutosha ukilinganisha na uchanga wa timu yetu, na nafikiri kila tukenda mbele tuna gain experience. Mechi ngumu ya leo ilikuwa, na nafikiri ugumu umekuja baada ya mechi ya mwanzo tulitumia nguvu kubwa kuhakikisha tunapata matokeo mapema na tumerudi. Unaonekana wachezaji leo wamechoka, lakini nafikiri hizi mechi tumepata somo fulani ili kuingia katika group stage ili tuweze kuwa bora zaidi.
Kwenye group lenu kuna timu kama Pyramids, kuna timu kama Nkana ambayo imecheza michezo mingi ya nyumbani bila kupoteza. Halikadhalika Pyramids ukiangalia kwa record toka mwaka 2019 hawajapoteza katika michezo ya ugenini, na mna timu kama Raja Casablanca. Wao wapinzani hawatishi kuelekea katika michezo yenu ambayo inaanza mwezi wa tatu.
Kwanza maza tumeingia na sisi katika group stage, na sisi pia wanaweza kutazama vipi na sisi tangu tumeanza kucheza mechi nafikiri ndio kwa tunapoteza leo tu. Kwa hivyo nao pia wanaweza kutufikiria vile vile. Lakini by the way, mpira ni mchezo wa wazi. Tunacheza kwenye pitch pale. Mtu ambaye atajiandaa vizuri ndio anaweza kupata matokeo. Kwa hivyo mimi sitizami kwamba labda ndio na Pyramid Casablanca. Mimi naamini tukijipanga vizuri, tuko na mikakati mizuri, wachezaji wako high concentration, wako vizuri, tunafanya mazoezi vizuri, tunaweza tukashindana.
Kwa hiyo performance ya leo ya timu yako ilikuwa sio nzuri sana. Haimaanishi kwamba mtashindwa kufanya vizuri katika michezo ambayo inayofuata.
Haikuwa nzuri, lakini si in general, baadhi ya wakati tulikuwa tunapoteza concentration, wachezaji wanaonekana tiredness. Mimi nafikiri matatizo madogo madogo ambayo tukikaa sawa, tukifanya mazoezi vizuri, tunaweza tukayaziba na tukaweza kufanya kitu katika group stage.
Sisi hatuna deni.
Unasema? Kwanza nashukuru Mungu wale wachezaji wana step by step, na nafikiri sababu kwa balozi wapo wametoka kule ambako mimi naweza kusema jela, maana yake ukiangalia mazingira yalikuwa kama jela. Kwa hivyo namshukuru Mungu ametoka kule wapo, na tunafanya utaratibu kuhakikisha kwamba wanarudi haraka zaidi. Pengine Jumamosi au Jumatatu kulingana na flight, kwa sababu flight za kwenda kule ziko ngumu kidogo. Kwa hivyo by Saturday, Monday naweza tukawapata. Nanisha na nani kafika nani hajafika. Mimi nafikiri sisi tumejipanga vizuri, tulikuwa na malengo tangu mwanzo tufike group stage na tumeweza kufika. Nafikiri ni mikakati ya malengo yetu ambayo tangu mwanzo tulifocus kitu hicho, ndio kitu ambacho kimesababisha tuweze kufika hapa. Mimi nafikiri tumecheza kwa wachezaji ambao wako hapo wamefanya wajibu wao, sio? Hata mechi ya mwanzo walikuwa hayupo na tulipata matokeo. Leo walikuwa hayupo, tumepoteza mechi. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna kikosi kipana, kila mmoja kajaribu kufanya kile ambacho anaweza, kile ambacho ka train. Mimi nafikiri tuangalie mbele zaidi.
Yes, kama unavyoona shilingi 1 imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi 1 katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi 1 tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi 1 tu.
Yes!